Naye mpira ujua anaonekana kukulalamikia sana. Na nataka niwasilishe hili jambo. Anasema Iddi Nado ni mchezaji ambaye anamuhusudu sana, hata unapokuwa national team anakukubali. Lakini inapokuja kwenye klabu ukicheza na Simba Sports, yeye anaamini au perform kwenye ile level ambayo una perform the same ukicheza na Yanga. Yaani kwamba Simba una perform sana kuliko ukicheza na Yanga.
Hilo swali nilikuwa sijawahi kulijibu kwa watu wengi, leo acha
Lakini unaulizwa na watu wengi pia.
na watu wengi. Kipindi niko Mbeya City nilikuwa nawafunga sana Yanga, watu wakawa wanasema yule mtoto Simba. Nilipokuja Azamu nilikuwa nawafunga sana Simba, yule pale mtoto Yanga. Kwa muda mrefu kitu kimekuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe pia swala hilo linaniumiza, lakini bado sijaacha mpira, bado nina deni na watu ambao waniongea hivyo. Inshallah msimu ujao kama nikibaki ya Azamu au la, nitalilipa hilo hapo deni inshallah, Mungu akinijalia.
Ofa zinasemaje sasa hivi? Maanake tunasikia msimu ujao Iddi Nado anaweza akacheza Jangwani.
Labda hapo hapo nikukatishe hapo hapo nikukatishe. Nilipotoka kule Azamu, sababu tumekuja kuombewa kuja hapa kwao, nimeambiwa kuhusu mambo ya mkataba wangu nisiuzungumzie, nitakuwa nipo nje ya mipaka. Ligi ikianza nikisaini timu yoyote mtajua.
Lakini tutegemea sasa kumuona pale Azam bado au unaweza katoka tena.
Tegemea, tegemea, tegemea.
Nado amalize.
Godi, ulikuwa unaniambia pale kuhusu Nado unatamani umuone.
Champion. Oya huyu. Wallahi lazimu, yani yule babangu kama anaweza afanye mpango amchukue huyu hatari ujue.
Wewe baba yako nani?
Eh?
Baba yako nani?
Sio si wasili babangu wasili.
Wasini.
Ah, yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mimi babangu namjua mimi, wewe nikisema babangu hapa tena mambo mengine.
Eh, babako afanye nini?
Babangu afanye jambo, winga huyu hapa wa mpira. Tuna majeraha kule mwingine.
Angaga naye mpira ujua anaonekana kukulalamikia sana. Na nataka niwasilishe hili jambo. Anasema Iddi Nado ni mchezaji ambaye anamuhusudu sana, hata unapokuwa national team anakukubali. Lakini inapokuja kwenye klabu ukicheza na Simba Sports, yeye anaamini au perform kwenye ile level ambayo una perform the same ukicheza na Yanga. Yaani kwamba Simba una perform sana kuliko ukicheza na Yanga.
Hilo swali nilikuwa sijawahi kulijibu kwa watu wengi, leo acha
Lakini unaulizwa na watu wengi pia.
na watu wengi. Kipindi niko Mbeya City nilikuwa nawafunga sana Yanga, watu wakawa wanasema yule mtoto Simba. Nilipokuja Azamu nilikuwa nawafunga sana Simba, yule pale mtoto Yanga. Kwa muda mrefu kitu kimekuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe pia swala hilo linaniumiza, lakini bado sijaacha mpira, bado nina deni na watu ambao waniongea hivyo. Inshallah msimu ujao kama nikibaki ya Azamu au la, nitalilipa hilo hapo deni inshallah, Mungu akinijalia.
Ofa zinasemaje sasa hivi? Maanake tunasikia msimu ujao Iddi Nado anaweza akacheza Jangwani.
Labda hapo hapo nikukatishe hapo hapo nikukatishe. Nilipotoka kule Azamu, sababu tumekuja kuombewa kuja hapa kwao, nimeambiwa kuhusu mambo ya mkataba wangu nisiuzungumzie, nitakuwa nipo nje ya mipaka. Ligi ikianza nikisaini timu yoyote mtajua.
Lakini tutegemea sasa kumuona pale Azam bado au unaweza katoka tena.
Tegemea, tegemea, tegemea.
Nado amalize.
Godi, ulikuwa unaniambia pale kuhusu Nado unatamani umuone.
Champion. Oya huyu. Wallahi lazimu, yani yule babangu kama anaweza afanye mpango amchukue huyu hatari ujue.
Wewe baba yako nani?
Eh?
Baba yako nani?
Sio si wasili babangu wasili.
Wasini.
Ah, yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mimi babangu namjua mimi, wewe nikisema babangu hapa tena mambo mengine.
Eh, babako afanye nini?
Babangu afanye jambo, winga huyu hapa wa mpira. Tuna majeraha kule mwingine.
Angaga naye mpira ujua anaonekana kukulalamikia sana. Na nataka niwasilishe hili jambo. Anasema Iddi Nado ni mchezaji ambaye anamuhusudu sana, hata unapokuwa national team anakukubali. Lakini inapokuja kwenye klabu ukicheza na Simba Sports, yeye anaamini au perform kwenye ile level ambayo una perform the same ukicheza na Yanga. Yaani kwamba Simba una perform sana kuliko ukicheza na Yanga.
Hilo swali nilikuwa sijawahi kulijibu kwa watu wengi, leo acha
Lakini unaulizwa na watu wengi pia.
na watu wengi. Kipindi niko Mbeya City nilikuwa nawafunga sana Yanga, watu wakawa wanasema yule mtoto Simba. Nilipokuja Azamu nilikuwa nawafunga sana Simba, yule pale mtoto Yanga. Kwa muda mrefu kitu kimekuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe pia swala hilo linaniumiza, lakini bado sijaacha mpira, bado nina deni na watu ambao waniongea hivyo. Inshallah msimu ujao kama nikibaki ya Azamu au la, nitalilipa hilo hapo deni inshallah, Mungu akinijalia.
Ofa zinasemaje sasa hivi? Maanake tunasikia msimu ujao Iddi Nado anaweza akacheza Jangwani.
Labda hapo hapo nikukatishe hapo hapo nikukatishe.
Nilipotoka kule Azamu, sababu tumekuja kuombewa kuja hapa kwao, nimeambiwa kuhusu mambo ya mkataba wangu nisiuzungumzie, nitakuwa nipo nje ya mipaka. Ligi ikianza nikisaini timu yoyote mtajua.
Lakini tutegemee sasa kumuona pale Azam bado au unaweza katoka tena?
Tegemea, tegemea, tegemea.
Ulikuwa unaniambia pale kuhusu Nado unatamani umuone.
Oya, huyu wallahi lazimu, yani yule babangu kama anaweza afanye mpango amchukue huyu, hatari.
Baba yako nani?
Eh?
Baba yako nani?
Sio si wasili, babangu wasili.
Wasili.
Yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mimi babangu namjua mimi, wewe nikisema babangu hapa tena mambo babangu afanye jambo, winga huyu hapa wa mpira. Tuna majeraha kule mwingine.
Angaga naye mpira unajua anaonekana kukulalamikia sana. Anataka niwasilishe hili jambo. Anasema IDDI Nado ni mchezaji ambaye anamuhusudu sana, hata unapokuwa national team anakukubali. Lakini inapokuja kwenye klabu ukicheza na Simba Sports, yeye anaamini au perform kwenye ile level ambayo una perform the same ukicheza na Yanga. Yaani kwamba Simba una perform sana kuliko ukicheza na Yanga.
Hilo swali nilikuwa sijawahi kulijibu kwa watu wengi, leo acha
Lakini unaulizwa na watu wengi
na watu wengi. Yes. Kipindi niko Mbeya City nilikuwa nawafunga sana Yanga. Watu wakawa wanasema yule mtoto Simba. Nilipokuja Azamu nilikuwa nawafunga sana Simba, yule pale mtoto Yanga. Kwa muda mrefu kitu kimekuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe pia swala hilo linaniumiza, lakini bado sijaacha mpira, bado nina deni na watu ambao waniongea hivyo. Inshallah msimu ujao kama nikibaki ya Azamu au la, nitalilipa hilo hapo deni inshallah, Mungu akinijalia.
Ofa zinasemaje sasa hivi? Nasikia msimu ujao IDDI Nado anaweza akacheza Jangwani.
Nikukatishe hapo hapo, nikukatishe. Nilipotoka kule Azamu, sababu tumekuja kuombewa kuja hapa kwao, nimeambiwa kuhusu mambo ya mkataba wangu nisiuzungumzie, nitakuwa nipo nje ya mipaka. Ligi ikianza nikisaini timu yoyote mtajua.
Lakini tutegemee sasa kumuona pale Azam bado au unaweza katoka tena?
Tegemea, tegemea, tegemea.
Ulikuwa unaniambia pale kuhusu Nado unatamani umuone.
Oya, huyu wallahi lazimu, yani yule babangu kama anaweza afanye mpango amchukue huyu, hatari.
Baba yako nani?
Eh?
Baba yako nani?
Sio si wasili, babangu wasili.
Wasili.
Yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mimi babangu namjua mimi, wewe nikisema babangu hapa tena mambo babangu afanye jambo, winga huyu hapa wa mpira. Tuna majeraha kule mwingine.
Angaga naye mpira unajua anaonekana kukulalamikia sana. Anataka niwasilishe hili jambo. Anasema IDDI Nado ni mchezaji ambaye anamuhusudu sana, hata unapokuwa national team anakukubali. Lakini inapokuja kwenye klabu ukicheza na Simba Sports, yeye anaamini au perform kwenye ile level ambayo una perform the same ukicheza na Yanga. Yaani kwamba Simba una perform sana kuliko ukicheza na Yanga.
Hilo swali nilikuwa sijawahi kulijibu kwa watu wengi, leo acha
Lakini unaulizwa na watu wengi
na watu wengi. Yes. Kipindi niko Mbeya City nilikuwa nawafunga sana Yanga. Watu wakawa wanasema yule mtoto Simba. Nilipokuja Azamu nilikuwa nawafunga sana Simba, yule pale mtoto Yanga. Kwa muda mrefu kitu kimekuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe pia swala hilo linaniumiza, lakini bado sijaacha mpira, bado nina deni na watu ambao waniongea hivyo. Inshallah msimu ujao kama nikibaki ya Azamu au la, nitalilipa hilo hapo deni inshallah, Mungu akinijalia.
Ofa zinasemaje sasa hivi? Nasikia msimu ujao IDDI Nado anaweza akacheza Jangwani.
Nikukatishe hapo hapo, nikukatishe. Nilipotoka kule Azamu, sababu tumekuja kuombewa kuja hapa kwao, nimeambiwa kuhusu mambo ya mkataba wangu nisiuzungumzie, nitakuwa nipo nje ya mipaka. Ligi ikianza nikisaini timu yoyote mtajua.
Lakini tutegemee sasa kumuona pale Azam bado au unaweza katoka tena?
Tegemea, tegemea, tegemea.
Ulikuwa unaniambia pale kuhusu Nado unatamani umuone.
Oya, huyu wallahi lazimu, yani yule babangu kama anaweza afanye mpango amchukue huyu, hatari.
Baba yako nani?
Eh?
Baba yako nani?
Sio si wasili, babangu wasili.
Wasili.
Yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mimi babangu namjua mimi, wewe nikisema babangu hapa tena mambo babangu afanye jambo, winga huyu hapa wa mpira. Tuna majeraha kule mwingine.
Angaga naye mpira unajua anaonekana kukulalamikia sana. Anataka niwasilishe hili jambo. Anasema IDDI Nado ni mchezaji ambaye anamuhusudu sana, hata unapokuwa national team anakukubali. Lakini inapokuja kwenye klabu ukicheza na Simba Sports, yeye anaamini au perform kwenye ile level ambayo una perform the same ukicheza na Yanga. Yaani kwamba Simba una perform sana kuliko ukicheza na Yanga.
Hilo swali nilikuwa sijawahi kulijibu kwa watu wengi, leo acha
Lakini unaulizwa na watu wengi pia.
na watu wengi. Kipindi niko Mbeya City nilikuwa nawafunga sana Yanga, watu wakawa wanasema yule mtoto Simba. Nilipokuja Azam nilikuwa nawafunga sana Simba, yule pale mtoto Yanga. Kwa muda mrefu kitu kimekuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe pia swala hilo linaniumiza, lakini bado sijaacha mpira, bado nina deni na watu ambao waniongea hivyo. Inshallah msimu ujao kama nikibaki ya Azamu au la, nitalilipa hilo hapo deni inshallah, Mungu akinijalia.
Ofa zinasemaje sasa hivi? Maanake tunasikia msimu ujao Iddi Nado anaweza akacheza Jangwani.
Labda hapo hapo nikukatishe hapo hapo, nikukatishe. Nilipotoka kule Azamu, sababu tumekuja kuombewa kuja hapa kwa, nimeambiwa kuhusu mambo ya mkataba wangu nisiuzungumzie, nitakuwa nipo nje ya mipaka. Ligi ikianza nikisaini timu yoyote mtajua.
Lakini tutegemea sasa kumuona pale Azam bado au unaweza katoka tena.
Tegemea, tegemea, tegemea.
Nado amalize.
Godi, ulikuwa unaniambia pale kuhusu Nado unatamani umuone.
Champion. Oya huyu. Wallahi lazimu, yani yule babangu kama anaweza afanye mpango amchukue huyu, hatari ujue.
Wewe baba yako nani?
Eh?
Baba yako nani?
Sio si wasili babangu wasili.
Wasini.
Yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mimi babangu namjua mimi, wewe nikisema babangu hapa tena mambo babangu afanye jambo, winga huyu hapa wa mpira.
Babako afanye nini?
Tuna majeraha kule mwingine.
Angaga naye mpira ujua anaonekana kukulalamikia sana. Na nataka niwasilishe hili jambo. Anasema Iddi Nado ni mchezaji ambaye anamuhusudu sana, hata unapokuwa national team anakukubali. Lakini inapokuja kwenye klabu ukicheza na Simba Sports, yeye anaamini au perform kwenye ile level ambayo una perform the same ukicheza na Yanga. Yaani kwamba Simba una perform sana kuliko ukicheza na Yanga.
Hilo swali nilikuwa sijawahi kulijibu kwa watu wengi, leo acha
Lakini unaulizwa na watu wengi pia.
na watu wengi. Kipindi niko Mbeya City nilikuwa nawafunga sana Yanga, watu wakawa wanasema yule mtoto Simba. Nilipokuja Azamu nilikuwa nawafunga sana Simba, yule pale mtoto Yanga. Kwa muda mrefu kitu kimekuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe pia swala hilo linaniumiza, lakini bado sijaacha mpira, bado nina deni na watu ambao waniongea hivyo. Inshallah msimu ujao kama nikibaki ya Azamu au la, nitalilipa hilo hapo deni inshallah, Mungu akinijalia.
Ofa zinasemaje sasa hivi? Maanake tunasikia msimu ujao Iddi Nado anaweza akacheza Jangwani.
Labda hapo hapo nikukatishe hapo hapo, nikukatishe. Nilipotoka kule Azamu, sababu tumekuja kuombewa kuja hapa kwa, nimeambiwa kuhusu mambo ya mkataba wangu nisiuzungumzie, nitakuwa nipo nje ya mipaka. Ligi ikianza nikisaini timu yoyote mtajua.
Lakini tutegemea sasa kumuona pale Azam bado au unaweza katoka tena.
Tegemea, tegemea, tegemea.
Nado amalize.
Godi, ulikuwa unaniambia pale kuhusu Nado unatamani umuone.
Champion. Oya huyu. Wallahi lazimu, yani yule babangu kama anaweza afanye mpango amchukue huyu, hatari ujue.
Wewe baba yako nani?
Eh?
Baba yako nani?
Sio si wasili babangu wasili.
Wasini.
Yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mimi babangu namjua mimi, wewe nikisema babangu hapa tena mambo babangu afanye jambo, winga huyu hapa wa mpira.
Babako afanye nini?
Tuna majeraha kule mwingine.
Angaga naye mpira ujua anaonekana kukulalamikia sana. Na nataka niwasilishe hili jambo. Anasema Iddi Nado ni mchezaji ambaye anamuhusudu sana, hata unapokuwa national team anakukubali. Lakini inapokuja kwenye klabu ukicheza na Simba Sports, yeye anaamini au perform kwenye ile level ambayo una perform the same ukicheza na Yanga. Yaani kwamba Simba una perform sana kuliko ukicheza na Yanga.
Hilo swali nilikuwa sijawahi kulijibu kwa watu wengi, leo acha
Lakini unaulizwa na watu wengi pia.
na watu wengi. Kipindi niko Mbeya City nilikuwa nawafunga sana Yanga, watu wakawa wanasema yule mtoto Simba. Nilipokuja Azamu nilikuwa nawafunga sana Simba, yule pale mtoto Yanga. Kwa muda mrefu kitu kimekuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe pia swala hilo linaniumiza, lakini bado sijaacha mpira, bado nina deni na watu ambao waniongea hivyo. Inshallah msimu ujao kama nikibaki ya Azamu au la, nitalilipa hilo hapo deni inshallah, Mungu akinijalia.
Ofa zinasemaje sasa hivi? Maanake tunasikia msimu ujao Iddi Nado anaweza akacheza Jangwani.
Labda hapo hapo nikukatishe hapo hapo, nikukatishe. Nilipotoka kule Azamu, sababu tumekuja kuombewa kuja hapa kwa, nimeambiwa kuhusu mambo ya mkataba wangu nisiuzungumzie, nitakuwa nipo nje ya mipaka. Ligi ikianza nikisaini timu yoyote mtajua.
Lakini tutegemea sasa kumuona pale Azam bado au unaweza katoka tena.
Tegemea, tegemea, tegemea.
Nado amalize.
Godi, ulikuwa unaniambia pale kuhusu Nado unatamani umuone.
Champion. Oya huyu.
Wallahi lazimu, yani yule babangu kama anaweza afanye mpango amchukue huyu hatari.
Baba yako nani?
Eh?
Baba yako nani?
Sio si wasili babangu wasili.
Wasili.
Yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mimi babangu namjua mimi, wewe nikisema babangu hapa tena mambo babangu afanye jambo, winga huyu hapa wa mpira. Tuna majeraha kule mwingine.
Angalaga naye mpira ujua anaonekana kukulalamikia sana. Anataka niwasilishe hili jambo. Anasema IDDI Nado ni mchezaji ambaye anamuhusudu sana, hata unapokuwa national team anakukubali. Lakini inapokuja kwenye klabu ukicheza na Simba Sports, yeye anaamini au perform kwenye ile level ambayo una perform the same ukicheza na Yanga. Yaani kwamba Simba una perform sana kuliko ukicheza na Yanga.
Hilo swali nilikuwa sijawahi kulijibu kwa watu wengi, leo acha
Lakini unaulizwa na watu wengi.
Na watu wengi. Yes. Kipindi niko Mbeya City nilikuwa nawafunga sana Yanga. Watu wakawa wanasema yule mtoto Simba. Nilipokuja Azam nilikuwa nawafunga sana Simba, yule pale mtoto Yanga. Kwa muda mrefu kitu kimekuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe pia swala hilo linaniumiza, lakini bado sijaacha mpira, bado nina deni na watu ambao waniongea hivyo. Inshallah msimu ujao kama nikibaki ya Azamu au la, nitalilipa hilo hapo deni inshallah, Mungu akinijalia.
Ofa zinasemaje sasa hivi? Nasikia msimu ujao IDDI Nado anaweza akacheza Jangwani.
Hapo nikukatishe. Nilipotoka kule Azamu, sababu tumekuja kuombewa kuja hapa kwa, nimeambiwa kuhusu mambo ya mkataba wangu nisiuzungumzie, nitakuwa nipo nje ya mipaka. Ligi ikianza nikisaini timu yoyote mtajua.
Lakini tutegemea sasa kumuona pale Azam bado au unaweza katoka tena.
Tegemea.
Ulikuwa unaniambia pale kuhusu Nado unatamani umuone.
Oya huyu. Wallahi lazimu, yani yule babangu kama anaweza afanye mpango amchukue huyu hatari.
Baba yako nani?
Eh?
Baba yako nani?
Sio si wasili babangu wasili.
Wasili.
Yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mimi babangu namjua mimi, wewe nikisema babangu hapa tena mambo babangu afanye jambo, winga huyu hapa wa mpira. Tuna majeraha kule mwingine.
Angalaga naye mpira ujua anaonekana kukulalamikia sana. Anataka niwasilishe hili jambo. Anasema IDDI Nado ni mchezaji ambaye anamuhusudu sana, hata unapokuwa national team anakukubali. Lakini inapokuja kwenye klabu ukicheza na Simba Sports, yeye anaamini au perform kwenye ile level ambayo una perform the same ukicheza na Yanga. Yaani kwamba Simba una perform sana kuliko ukicheza na Yanga.
Hilo swali nilikuwa sijawahi kulijibu kwa watu wengi, leo acha
Lakini unaulizwa na watu wengi.
Na watu wengi. Yes. Kipindi niko Mbeya City nilikuwa nawafunga sana Yanga. Watu wakawa wanasema yule mtoto Simba. Nilipokuja Azamu nilikuwa nawafunga sana Simba, yule pale mtoto Yanga. Kwa muda mrefu kitu kimekuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe pia swala hilo linaniumiza, lakini bado sijaacha mpira, bado nina deni na watu ambao waniongea hivyo. Inshallah msimu ujao kama nikibaki ya Azamu au la, nitalilipa hilo hapo deni inshallah, Mungu akinijalia.
Ofa zinasemaje sasa hivi? Nasikia msimu ujao IDDI Nado anaweza akacheza Jangwani.
Hapo nikukatishe. Nilipotoka kule Azamu, sababu tumekuja kuombewa kuja hapa kwa, nimeambiwa kuhusu mambo ya mkataba wangu nisiuzungumzie, nitakuwa nipo nje ya mipaka. Ligi ikianza nikisaini timu yoyote mtajua.
Lakini tutegemea sasa kumuona pale Azam bado au unaweza katoka tena.
Tegemea.
Ulikuwa unaniambia pale kuhusu Nado unatamani umuone.
Oya huyu. Wallahi lazimu, yani yule babangu kama anaweza afanye mpango amchukue huyu hatari.
Baba yako nani?
Eh?
Baba yako nani?
Sio si wasili babangu wasili.
Wasili.
Yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mimi babangu namjua mimi, wewe nikisema babangu hapa tena mambo babangu afanye jambo, winga huyu hapa wa mpira. Tuna majeraha kule mwingine.
Angalaga naye mpira ujua anaonekana kukulalamikia sana. Anataka niwasilishe hili jambo. Anasema IDDI Nado ni mchezaji ambaye anamuhusudu sana, hata unapokuwa national team anakukubali. Lakini inapokuja kwenye klabu ukicheza na Simba Sports, yeye anaamini au perform kwenye ile level ambayo una perform the same ukicheza na Yanga. Yaani kwamba Simba una perform sana kuliko ukicheza na Yanga.
Hilo swali nilikuwa sijawahi kulijibu kwa watu wengi, leo acha
Lakini unaulizwa na watu wengi.
Na watu wengi. Yes. Kipindi niko Mbeya City nilikuwa nawafunga sana Yanga. Watu wakawa wanasema yule mtoto Simba. Nilipokuja Azamu nilikuwa nawafunga sana Simba, yule pale mtoto Yanga. Kwa muda mrefu kitu kimekuwa hivyo, lakini mimi mwenyewe pia swala hilo linaniumiza, lakini Bado sijaacha mpira, bado nina deni na watu ambao waniongea hivyo. Inshallah msimu ujao kama nikibaki ya Azamu au la, nitalilipa hilo hapo deni inshallah, Mungu akinijalia.
Ofa zinasemaje sasa hivi? Nasikia msimu ujao IDDI NADO anaweza akacheza Jangwani.
Labda hapo nikukatishe hapo hapo, nikukatishe. Nilipotoka kule Azamu, sababu tumekuja kuombewa kuja hapa kwa, nimeambiwa kuhusu mambo ya mkataba wangu nisiuzungumzie, nitakuwa nipo nje ya mipaka. Ligi ikianza nikisaini timu yoyote mtajua.
Lakini tutegemea sasa kumuona pale Azam bado au unaweza katoka tena?
Tegemea, tegemea, tegemea.
Ulikuwa unaniambia pale kuhusu Nado, natamani umuone.
Oya, huyu wallahi lazimu, yani yule babangu kama anaweza afanye mpango amchukue huyu hatari.
Baba yako nani?
Eh?
Baba yako nani?
Sio si wasili, babangu wasili.
Wasili.
Yeye mwenyewe ndo anamjua.
Mimi babangu namjua mimi, wewe nikisema babangu hapa tena mambo babangu afanye jambo, winga huyu hapa wa mpira. Tuna majeraha kule mwingine.